Mungu. Dokta anatuambia utamaduni huo tuuache wakati wa Samia, tusimshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya. Wote tumeona rais akienda huko na huko, tumeona akifanya ziara mfululizo. Dr. Bashiru wanamkera wanaosema rais anaupiga mwingi. Lakini nini nataka kusema hapa? Kwa kiongozi wa kaliba ya Dr. Bashiru, jimbo lake yeye ni Ikulu. Yaani yeye muda wote anapoinuka, anapokuja bungeni, yeye jimbo lake ni Ikulu. Anatakiwa kuizungumzia vizuri Ikulu kwa sababu ndiye imemteua kuwa mbunge. Mimi ni mbunge wa jimbo. Wakati mwingine serikali inaweza kufanya jambo ambalo kidogo naona halina maslahi kwa watu wangu, naweza wakati mwingine nikaingia kwa upande wa wananchi kuzungumza kuhusu serikali, kama wananchi wamezuiwa hichi, wamezuiwa hichi, wamezuiwa hichi. Lakini Dr. Bashiru yeye jimbo lake ni Ikulu tu. Sikumbuki kama kuna siku tangu ameteuliwa amewahi kuitisha press au kusimama bungeni kumshukuru rais aliyemteua na kumzungumza vizuri. Sasa nini nataka kumshauri Dr. Bashiru? Kwa kuwa yeye anatokana na Ikulu na kwa kuwa pengine anajisikia kichefuchefu Ikulu ikitajwa vizuri, kwa siasa za uungwana, Dr. Bashiru anatakiwa ampe mama nafasi ya kuchagua mbunge mwingine ambaye atamuelewa mama mchezo anaocheza na atakwenda naye sambamba, ili makada wa chama hichi tuendelee kuisupport serikali yetu, tuone inatufikisha wapi katika awamu hii ya sita kabla ya uchaguzi. Na hii ni uungwana tu, kwa sababu yeye mwenyewe Dr. Bashiru wakati akiwa katibu mkuu na serikali ya awamu ya tano ndiye ambaye sisi alitufundisha mapambio. Kule kusifu tulikokuwa tunasifu, muimbishaji alikuwa Dr. Bashiru. Kwa hiyo leo hii inakuwaje sasa mtu ambaye alikuwa anaimbisha mapambio ya kusifu, chama kile kile bado kinatawala, yule yule aliyekuwa makamu wa rais sasa hivi ndiye rais, anapata kichefuchefu gani sisi tunaposimama na kumsifu mama kwa kazi nzuri anayofanya? Hatufanyi kazi ya kumsifia tu, tunasifu kwa kuonyesha na data. Ndugu zangu, yoyote anayefanya kazi, hata kwa utaratibu wa kina mama wakipika chakula, akipika chakula kizuri mama unamsifia kwamba mke umepika chakula kizuri. Ikiwa mamako mzazi unasema asante mama kwa kunipikia chakula kizuri. Lakini haiwezekani mtu anayepambana kila kona kama Samia Suluhu Hassan anavyofanya, sisi kazi yetu hiyo ni kumrudisha nyuma na kumvunja moyo. Hili jambo haliwezi kukubalika. Rais anafanya kazi kubwa, tunaona namna ambavyo nchi ameituliza, kuna amani ya kutosha, lakini si amani tu, tunaona namna ambavyo anapambana kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Tunaona amefuta ada kidato cha sita, watoto wa maskini wako shule leo. Wabunge tulikuwa tunaomba pesa sana, naomba hela, naenda form 6, sasa haipo. Lote hilo tusiseme tunamshukuru, tusiseme tunampongeza Mheshimiwa Samia kwa kufanya kazi kubwa, maana pengine neno kusifu linaweza kuwa sio zuri sana, lakini kumpa pongezi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri, kuna tatizo gani kama tunaweza kuwapongeza hata wachezaji tu wakifunga goli ambao ni wajibu wao kufunga, lakini wakifunga tunaona watu wanawapongeza wachezaji kwamba umefanya jambo zuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningeomba Mheshimiwa Bashiru kwa kaliba ya uongozi aliopitia, viapo alivyokula, kama anaona anakeleka kwa Mheshimiwa Rais kupongezwa na wananchi, basi ni vema akampisha kiungwana kabisa. Tumeona hata waziri mkuu wa Uingereza kila siku ikitokea hawaelewani na wenzake anapisha. Sasa na sisi tungechukua utamaduni ule, badala ya kila siku kuwa tunalumbana tu bila sababu. Dr. Bashiru Ally Kakurwa ampishe Mheshimiwa Rais kwenye nafasi aliyompatia, ili rais ateue mtu mwingine ambaye anaweza kufanya naye kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Dr. Bashiru anakereka kwa sababu umezidisha uchawa.
Kwa yeye hakupashwa kukereka kwa kuzidisha uchawa. Yeye ndo alipashwa kuwa chawa mkuu, kwa sababu yeye ubunge wake unatoka Ikulu. Umeelewa? Yaani mtu ambaye ugali wake unatokana na Ikulu, anakerekaje Ikulu kusifiwa kwamba amefanya kazi kubwa? Tulimtegemea yeye ndo aendelee kuongoza mapambio kama alivyokuwa akiyafanya pale mwanzo, badala ya kukereka. Ndio maana tunamtaka kama anakereka uchawa umezidi, na yeye ndo alikuwa anaongoza wakati ule kutuibisha mapambio, basi apishe. Labda pengine ana ajenda ambayo imejificha sisi hatuijui.
Uone kama Bashiru ana hoja ya msingi kwenye eneo hilo la kusema kuhusu kusifia muache. Maana watu wengine wapo wanasifia katika mambo ambayo hata hayana msingi.
Nimekwambia hivi, Dr. Bashiru ni mbunge anayetokana na Ikulu. Yaani ubunge wake sio kupigiwa kura na wananchi, wala hajatembea kuupigia jasho. Ni Ikulu imemtunuku. Sasa leo anakerwaje? Mimi nitegemea aendelee, na Dr. Bashiru ndio mwanzilishi wa mapambio. Nimekwambia pale mwanzo.
Sisi wakati huo tunasifu, sio kwamba tulikuwa tunasifu tu tukiwa hatujui au tulikuwa tunapongeza tukiwa hatuyajui baadhi ya mambo, lakini ulikuwa msimamo wa katibu mkuu wa chama. Kila tunapokutana naye, jamani, hakikisheni mnapongeza utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 5. Na tukisimama pale bungeni mlikuwa mnatusikia. Tunaanza na spika, afu baadaye tunaanza kusifia serikali ya awamu ya 5, akiwepo yeye katibu mkuu. Sasa leo anakereka nini?
Kwa hiyo nataka kutuambia leo yeye ndo alianzisha uchawa ndani ya chama.
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana ulianzishwa na Dr. Bashiru. Na hata yeye wakati wote akisimama alikuwa akimshukuru aliyemteua kuwa katibu mkuu. Alikuwa anasema historia yake kwenye chama, hakuwahi kuwa na cheo kikubwa chochote, amewahi kuongoza tawi, kutoka tawi mpaka katibu mkuu wa chama. Si ulikuwa unamuona namna alivyokuwa anapiga mapambio. Sasa na sisi tunaitikia pale kwamba hili ni jambo jema, dokta amepata nafasi hii, anaupiga mwingi. Sasa leo kuupiga mwingi kuna muumaji kama hana ajenda? Mimi nimesimama hapo tu.
Ushauri wa kwanza umetoa kwa rais ambaye ndio mteuzi wake, ambaye lakini pia ni mwenyekiti wa chama. Unasemaje kuhusu kwenye chama? Chama kina viongozi wengi. Ushauri wako kwenda chama sasa ambacho anatokea.
Sasa chama kitafuata baadaye, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, na nimeanza kumshauri kwa sababu sisi chama chetu ni chama cha nidhamu. CCM ni chama cha kijamaa. Ujamaa ni uungwana. Ujamaa ni nidhamu, ni heshima. Unapokuwa kwenye chama cha kijamaa, kitu cha kwanza tunachotangulizwa ni heshima kwa viongozi na wale ambao si viongozi. Ndio maana sisi chama chetu kinasimamia katika heshima ya utu. Sasa ukiona kiongozi mkuu kabisa aliyeshika nafasi za juu kama hichi anasema wakulima wajiunge pamoja dhidi ya serikali, waitishe serikali, maana huu unaweza kusema ni uchochezi. Huu ni uchochezi kwa sababu leo wakulima wana ahueni kuliko kipindi kingine chochote. Dokta hakuwahi kusema waungane waitishe serikali. Sasa leo anapojitokeza kiongozi mkubwa kabisa wa chama chetu na kusema wakulima hawana cha kupoteza, waungane dhidi ya matumbo ya wanaotawala, wakati na yeye ni sehemu ya watawala, tunaona kama anafanya kitendo cha uchochezi na hatendi haki kwa serikali ya awamu ya 6.
Kwa nini hujamshauri Bashiru kimya kimya na umeamua kutumia vyombo vya habari?
Aha, sijamshauri Bashiru kimya kimya kwa sababu na yeye hakutoa ushauri ule kimya kimya. Kwa hiyo kule kule alikopita ndiko ambako mimi nimepitia huko huko. Ila tu tofauti yangu yeye alikuwa Morogoro, mimi niko Dodoma.
Umetoa ushauri wa kwamba kama anaona anakereka achie ile nafasi ateuliwe mtu mwingine, na endapo atakaidi, unatoa ushauri gani?
Sasa kwa sababu mamlaka zipo zilizompa hizo nafasi, mimi huko sitaki kuzipangia mamlaka. Na tunafahamu Mheshimiwa Rais amekuwa mtu muungwana na hata sasa hivi bado anaendelea na uungwana wake. Lakini sasa uungwana wa Mheshimiwa Rais usifanye kila mtu akampanda Mheshimiwa Rais mabega. Ndio maana sisi tuko kazi yetu kuhami utawala wetu usije ukavurugwa na watu wenye nia mbaya.
Labda kimoja hapo pia kingine kwamba inawezekana labda mtu akiwa kwenye system alikuwa labda anaona mambo mazuri, lakini baadaye kadri siku zinavyoenda labda kuna kitu ambacho akiona labda hakijakaa sawa. Je, kwa sababu alikuwa kwenye system hapaswi kutoa ushauri ama kuongea kitu ambacho labda kinaweza kikasaidia kwenye eneo fulani?
Mimi sijaona kama mchango wa Dr. Bashiru unaweza kusaidia zaidi ya kuprovoke wakulima waende against na serikali, na hili jambo ndio ambalo nimekuja kulikemea. Lakini cha pili, Dr. Bashiru kama mbunge anayo nafasi kubwa kabisa ya kushauri. Kwanza anaweza kusimama bungeni akashauri, anaweza kukaa kwenye kamati za chama akashauri. Sasa sioni kama ananyimwa uhuru wa kushauri, bali naona ile njia ya uhuru aliyoitumia kushauri ni njia ambayo inavuruga zaidi badala ya kushauri.
Wewe ni mjumbe wa kamati, Dr. Bashiru ni mbunge, bunge lina kiongozi wake. Ujumbe wako kwa kiongozi wa bunge ambaye ni spika.
Sasa mimi sitaki kumshtaki Dr. Bashiru kwa Mheshimiwa Spika kwa sababu haya mambo hajayasemea ndani ya bunge. Haya mambo kayasemea Morogoro na mimi nimemjibia Dodoma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Dr. Bashiru kama muungwana atanisikiliza na atafata ushauri ambao nampatia.
Wakati unaanza umesema kwamba balozi mstaafu Bashiru. Kwa nini umemwita balozi mstaafu Bashiru?
Sasa mtu yeyote aliyoteuliwa kuwa balozi na Mheshimiwa Rais, ile nafasi ina ile heshima anaenda nayo. Ndio maana unaona kuna vyeo vya kijeshi, baadhi ya vyeo ukifikia linki za juu za kijeshi, hata kama utakuwa raia, watu wakikutaja lazima wakutaje kwa cheo chako. Na Bashiru kwa kuwa aliteuliwa tu kuwa Mheshimiwa Balozi, basi sisi tunaendelea kumpa heshima hiyo ya ubalozi mstaafu kwa sababu hakuwahi kupangiwa kituo chochote. Angekuwa alipangiwa kituo ningemtaja kama balozi, lakini kwa kuwa hana kituo na yuko bungeni, tunapomtaja tunaanza na heshima ya Mheshimiwa Balozi mstaafu.
Kiwanja chako utajiri wako.